Hii ni taarifa kutoka kwa Humphrey Polepole akimtumia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kaandika hivi: yahusu taarifa kujiuzulu nafasi ya ubalozi na nafasi ya uongozi wangu wa umma. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na unyenyekevu, naomba kukutaarifu kuwa nimefikia uamuzi wa kujiuzulu nafasi yangu ya uongozi wa umma nikiwa balozi na mkuu wa kituo cha uwakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Havana, Cuba, pamoja na uwakilishi wa eneo la Karibe, Amerika ya Kati na nchi rafiki za Colombia, Venezuela na Guyana. Uamuzi huu si mwepesi, bali umetokana na tafakari ya kina juu ya mwenendo wa uongozi katika nchi yetu, uzoefu wangu kama mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Novemba 2020 hadi mwaka 2022 Machi, na hatimaye kama balozi katika vituo vya Lilongwe, Malawi Machi 2022 hadi Aprili 2023 na Havana, Cuba Aprili 2023 hadi Julai 25. Mheshimiwa Rais, nilipokea kwa heshima kubwa uteuzi na dhamana ulionipa kuwa mwakilishi wa nchi yetu katika ngazi ya kimataifa. Niliamini na ninaendelea kuamini ilikuwepo kusudi na kazi muhimu ya kuyashika, kuyasimika na kuyasimamia, kuyaimarisha na kuyaendeleza maslahi mapana ya nchi yetu katika maeneo ya uwakilishi ulinipa dhamana ya kuyasimamia. Ni heshima kubwa na isiyopimika kuaminiwa kuwa mwakilishi wako, nchi yetu na taifa letu, wananchi na mamlaka za nchi. Kwa hili nasema asante. Hata hivyo, kwa muda wote wa kuhudumu ndani na nje ya nchi, nimefuatilia kwa karibu na kushuhudia kwa masikitiko makubwa mwelekeo na uongozi usiojielekeza ipasavyo katika kusimamia haki za watu, amani na kuheshimu watu, kufifia kwa dhamira ya kweli na uwajibikaji wa dhati, kushughulikia kero na changamoto zao, na kudidimia kwa maadili ya uongozi katika ngazi mbalimbali, kudhoofika kwa utekelezaji wa majukumu ya msingi ya serikali kwa ajili ya ustawi wa wananchi. Mambo haya yanateteresha maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya yote yamenifanya nikose amani ya moyo na imani katika uongozi niliyopo ndani yake sasa. Matukio ya hivi karibuni ya wazi ya kukiuka misingi, utamaduni na desturi za Chama cha Mapinduzi CCM, hususan katika mchakato wa uteuzi wa wagombea ndani ya chama, ambapo kwa kila awamu msingi wa kukihusisha chama na fursa za kufanya mageuzi ambayo kwa pamoja hukipa chama sura ng'avu mbele ya umma kabla ya uchaguzi. Desturi hii ya kufanya mageuzi ndani ya chama imekuwa nguzo muhimu ya ukabilifu na ushindi wa CCM mbele ya umma. Imekuwepo kauli maarufu ya CCM isemayo chama kwanza, mtu baadaye. Mwanzoni mwa mwaka huu nilipoona kauli hii inafanyika vinginevyo, nimejiuzuru mara kadha. Ni maslahi ya nani yanapiganiwa wakati huu? Mtu, kikundi au chama au taasisi? Kwa kuwa siwezi kuendelea kuwa sehemu ya uongozi usiohamasika na utii wa misingi ya katiba ya nchi na chama, haki, maadili na utu, uwajibikaji kwa wananchi, nimeamua kwa hiari yangu kujiuzulu nafasi yangu ya uongozi na utendaji serikalini. Nitaendelea kuwa mwana CCM wa kawaida, mzalendo na raia mwaminifu kwa taifa na nchi yetu. Ninamwamini Mungu wa mbinguni na ninahamasika na tumaini kuu kwamba siku moja nchi yetu itaongozwa kwa misingi ya haki, maadili, usimamizi thabiti wa miiko na nidhamu ya uongozi, dhamira njema, siasa safi, uongozi bora na hofu ya Mungu. Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa fursa ulionipa. Naamini historia itatoa tafsiri sahihi ya hotuba hii. Kwa heshima kubwa, Humphrey Harrison Polepole. Mwisho wa kunukuu. Du, wakala huu ni mrefu kweli kweli. Unaweza kusema kwamba ni waraka wa amani. Sasa mtazamaji Bongo Super Media, hapa nataka tu summarize ama tufupishe kile ambacho kimezungumzwa hapa ama amekiandika Humphrey Polepole. Ukiangalia sababu ambazo zimepelekea Humphrey Polepole kujiuzulu nafasi ambayo alikuwa nayo ni kwamba ameona kabisa nchi inaenda ndivyo sivyo. Humphrey Polepole anasema kwamba uongozi ambao upo kwa sasa haufuati misingi ya nchi na katiba ya nchi, lakini pia siasa sio nzuri, kitu ambacho Humphrey Polepole kinamuumiza sana, kwamba yeye ni miongoni mwa viongozi ambao wapo katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mbona kuna vitu ambavyo anaviona haviendi sawa, lakini mbona kuna vitu ambavyo vinaenda ndivyo sivyo. Sasa kwa nini aendelee na yeye kukaa katika uongozi ambao anaona kabisa Ni ngumu sana yeye kutoboa kwa sababu lawama ni nyingi sana, na pengine anaona ya kwamba pengine hizo lawama kuna siku zitakuja kumwangukia yeye. Ameona kabisa uongozi huu kwake hauko sawa, lakini ameamua kujihuzuru bila kulazimishwa na mtu yeyote. Yaani yeye mwenyewe ndio kaamua tu ajiuzulu ili mambo mengine yaendelee, kwa sababu kama angeendelea kukaa pengine nafsi yake ingeendelea kumsunta. Humphrey Polepole akasema kwamba anamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kumteua mara kadha wa kadha, lakini yeye hataweza kuendelea kulitumikia taifa kwa namna hiyo. Na mwisho kabisa Bwana Humphrey Polepole yeye akasema ya kwamba atabaki tu kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi wa kawaida tu, lakini pia raia mwema wa nchi ya Tanzania. Kwa maana yake yeye atabaki kuwa mwanachama, lakini pia atabaki kuwa tu raia wa kawaida, lakini hataki kuwa kiongozi katika awamu hii ambayo yeye anaona kwamba kuna vitu haviendi sawa. Ndiyo mustakabali na dhamira na malengo ambayo Humphrey Polepole ameandika na akamtumia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Du, hili sasa ni balaa. Mtazamaji wa Bongo Super Media, hiki ndicho ambacho kimejili. Humphrey Polepole yeye kaamua kusema kabisa sababu za yeye kujiuzulu ndio hizo, kwamba anaona nchi haiendi sawa, anaona kuna mambo hayako sawa, anaona kuna haki za watu zinakandamizwa, anaona kuna vitu vingine haviko sawa. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho Humphrey Polepole amekiandika katika barua yake na akamtumia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.